Sasa babe, saa 6 usiku unanifukuza naenda wapi?
Saa 6 wewe nikuulize, hiyo time ulikuwa una cheat na Kafwero, ulikuwa unajua ni saa ngapi? Hakuna cheki, hakuna kitu kama hiyo.
Babe, una cause commotion huku kwa barabara. Ona kila mtu anatuangalia huku.
Ati na cause commotion.
Si ona kila mtu ametuangalia huku.
Ah, si ungecheat hata na mtu mwingine, ungecheat hata na Kevo.
Sasa unajifanya vile unakwanga loyal na nilikupata bado na Njeri.
Kafwero ni mtu wa kucheat naye. Ulipata na Njeri wapi?
Wewe usiniachishe.
Njeri ni kazini yangu msee.
Hebu chukua hii bag tunarudi kwa nyumba.
Cheki, tunarudi wapi? Cheki, toka kama umeenda msee.
Lakini babe sikuwa hivyo.
Umesikia? Si mimi sikutaki. Acha nikwambie, hata kesho nakuja kuambia mamako. Ni nini? Hatunajifanya unalia. Enda home haraka, umesikia? Na nisiwahi kuona kwangu.
Babe, usiniache kwa barabara babe.
Ai, usinishike, ai, takupiga, usinishike, nisikuone kwangu wewe.
Babe, unaniacha kwa barabara saa sita.
Very stupid. Unataka nikuache saa ngapi? Tuheshimiane, nisikuone kwangu tena. Nipate hii macho yako iko kwangu, nitakutandika msichana wewe.
Babe, nirudie babe.
I'm tired. Nikurudie nini? Tired.
My Lord, I wonder.
Ai, we madam. Ni nini mbaya?
Ameniacha.
Ha?
Ameniacha.
Kwa barabara.
Ameniambia nisiwe kwake tena.
Hebu angalia hivi kwa mwangaza, naweza kuwa ninakujua ni venye sikuoni vizuri.
Ameniacha.
Eh.
Ameniambia asiwe niona kwake tena.
Kwani ni nini mmefanyana?
Amepata mwanaume kwa nyumba.
Mm.
Hajataka kujua alikuwa nani.
Mm.
Ashanifukuza na ameniambia nisirudi huko na sina place ya kwenda. Ona saa 6 usiku. Ameniachanisha kwa barabara.
Madam, wewe madam, saa hii si saa 6, madam, saa hii ni saa 3. Hebu angalia saa, unaona ni saa ngapi? Saa 3 ndio imepita na dakika.
Saa 3 naenda aje Eldoret na Eldoret ndo home.
Hauwezi fika saa hii.
Nafika aje saa hii? Unadhani kuna gari nena Eldoret saa hii?
Lakini wanaume saa zingine, wanaume hata sisi, hata mimi mwenyewe nasikianga nikiwa na chuki saa zingine na wanaume. Juu hatutumiangi akili. Hmm? Na bado hatuwezi fanana. Yaani saa ile mimi ninatafuta bibi, mtu mwingine anafukuza bibi. Hmm? Msichana mrembo kama wewe.
Imagine akinifukuza. Ona, ni nini sina?
Ah.
Ona.
Hmm? Hiyo kitu inanikasirisha sana. Hmm? Na kwanza anakufukuza usiku, hata hawezi consider kama wewe ni msichana. Sasa hata hawezi, mtu kama huyo sasa ni mtu mwenyewe kwa maisha yako hufai kumuinclude tena.
Mimi wanaume.
Hmm? Unafaa hata at least unakuwa na kautu kadogo, si wanaume wote. Usiseme wanaume, sema huyo mwanaume. Juu mtu kama mimi ni mtu different sana.
Si angeache nilale leo niende asubuhi, anifukuze asubuhi.
Unawezaje fukuza sasa hata ulikuwa na fare?
Hadi simu sina.
Unaona, si unaona, si unaona. That is a very useless man. Eh? Huyo ni mtu mwenye hafai kuko. Wewe ulikuwa umeendea nini kwa mwanaume kama huyo?
Sasa alikuwa ameniambia ananipenda, mimi nikaenda kuolewa.
Ai, wewe unafaa pia, wewe unafaa unaangalia mtu mwenye anakupenda na mtu mwenye hakupendi. Na ni kama tushaipatana na wewe kwa hoteli siku nyingine nikaukatia ukanikataa, ama sio wewe?
Si mimi.
Ha?
Si mimi.
Ai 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 ai.
Huyo jamaa amekuwa akinifungia kwa nyumba, mimi sijaitoka kwa nyumba.
Walai.
Hadi mabeshte wangu wote niliwa cut off juu yake, alafu ananiachanisha hapo kwa barabara usiku.
Hii story inanikasirisha sana na yes, tunaweza fanya hivi. Juu mimi naona hii manze hii sasa hii venye umetupanishwa hivi uko na mabeste huku. Hauna, najua nimejua tu nikikuangalia hivi naona hauna mtu kama huyo alikuwa si ni wale watu unasikianga wale watu toxic.
Toxic kabisa.
Eh, nimejua tu mimi ninajuanga nikiangalia mtu hivi naweza jua. Hmm? Juu ingekuwa ni mwanaume mwenye ako na akili, hmm? Angengoja asubuhi ndio muagie hiyo masaa. Ndio kama ni kukufukuza akufukuze kukiwa na mchana ukijiona eh.
Thank you. Angenifukuza ukiwa na jua.
Sasa saa hii ona venye kuna giza hata huwezi jiona vizuri ukienda.
Sasa mimi ninashindwa.
Sasa situfanye hivi madam. Hmm? Juu mimi hata ninakaanga peke yangu. Mimi naweza kupatia kilalo leo. Kesho tuone ni aje, si ndio? Hmm?
Okay, asante.
Si ndio?
Eh.
Eh, hiyo itakuwa sawa. Hmm? Wacha nikusaidize sasa, hizi ni nguo ama ni nini?
Sawa basi. Ni nguo amenipea kidogo, hizo zingine ametupa.
Hmm.
Amechoma.
Ama niende ni deal na yeye kwanza.
Hapana.
Eh?
Utapigwa.
Ai, mimi siwezi pigika lakini wacha niachane na yeye juu ninaweza mfanya vibaya.
Atakupiga.
Ikue hii kesi ikue kubwa kuliko hii. Wacha tuchukue hizi bag. Twende kwangu, si ndio? Nikupatie mahali ya kulala ulale safe nini vizuri, kesho asubuhi tujue ni aje, si ndio? Si hata msichana mbaya. Wewe hata ni mtu bado tunaweza ongea, uko na watoto? Hauna, yes. Hauna. Hiyo ndio inakuanga ile kitu nini inakuanga ngumu kidogo, lakini kama pia wako Mnaweza sikizana na mtu. Unajua maisha ni kusikiza. Ni kusikizana eh.
Kusikizana.
Mimi unajua hata venye nimekuangalia hivi, kuna kitu ishaanza kuniongelesha. Kuna kitu kananiongelesha kananiambia this is the person. Ni venye traki hii tukimbililie hii maneno, si ndio? Kwangu ninakaa hii side.
Aki asante, wewe ni mzuri.
Mimi nakuanga mzuri hivyo 24/7. Karibu, karibu. Welcome at home. Welcome at home.
Asante.
Huyo hiyo jana dume asifikirie ati sasa juu amekufukuza huwezi saidika. Asifikirie anakutesa when I am here. That cannot happen. Msichana mrembo kama wewe hufai kuteseka.
Wow, uko na nyumba supu.
Yes.
Unakanga huko peke yako?
Eh, hapa ninakaanga peke yangu.
Imagine hadi nyumba yake ilikuwa na kitu. Acha hivyo ambaye alikuwa anaringa.
Ha, walai.
Alikuwa Kulikuwa tu na kitanda na kagas kameko kwanza kale kadogo.
Na sasa na kiburi ni ya nini? Meko. Hey, hey. Hey. We just feel at home. Wacha. Wacha niingie hivi kwanza nioge miguu. Nafikiri hii miguu yangu ni chafu sana.
Sawa.
Nakuja.
Ki mtu iko na vitu mingi. Kai.
Feel at home. Unaweza washa hata TV hapa uonaonange movie, news nini nini. Just anything. Hiyo TV iko na kila kitu mpaka Netflix. Sawa.
Asante.
Hata OnlyFans iko. Atega kaka na. Sasa. Najua uko njaa sana. Unajua mtu ako na huzuni anakuaga na njaa of course. Si unataka tutayarishe nini hapa hivi tupike?
Ai, mimi hadi sitaki chakula, mimi nasikia tu kulala. Si twende tukalale. Tena alafu unajua ni late, hadi kushakuwa late. Twende tulale tu.
Ai, yo, unajua mimi nikosa mimi kukula naye nilikuwa nimekula lakini wewe ndio nahurumia.
Mimi hadi sina appetite. Mimi nishapoteza appetite. Mimi nikikasirika sizangi kukula.
Huh?
Twende tu tukalale.
Situfanye hivi juu hiyo kula siwezi ingia kwa nyumba hivi pa nikiwa nimelala ku. Si unaona hiyo ni mbaya? Nilikuwa naona kwanza tuone movie moja. At least mahali usingizi itakuja sasa ndio ulale. Unajua mtu alalangi tu hivyo kwa.
Lakini mimi niko naona usingizi already.
Huh? Hapana tu tu.
Alafu unaona vile tumepigwa na baridi kwanza mimi. Si ulinipata like after 10 minutes after kuachwa.
Hiyo nayo ni ukweli.
Mimi nimepigwa baridi, wewe nataka tu joto.
Unataka tu joto, blanketi nazo ziko na joto, si ufanye aje? Juu wewe na situation yako unajua ni ka special. Wacha leo ni sacrifice kama mwanaume, ni behave like a man. Unajua huyo mwanaume wako amekuonyesha sisi wanaume ni watu wabaya. So mimi najaribu nisafishie hawa wanaume wengine jina including myself. Si ndio? So nijisacrifice, nijifinishanilie nilale hapa kwa kiti, wewe ulale kwa kitanda ukiwa comfortable.
Ai, hapana, mbona ulale kwa kiti na kitanda ni kubwa? Unaniogopa?
Hapana, si ati nakuogopa. Sasa nitakuogopa aje?
Kama unaniogopa, ai hapana. Si mimi nitalala basi ile side ya huko na wewe ulale na huko. Tutaweka pillow katikati. Kama unani
Hata si hiyo ati venye unafikiria, mimi hata siko huko. Mimi ni venye tu naona, nilikuwa naona maybe inaweza kuwa inconvenient kwako tukilala na wewe na ni siku yako ya kwanza na hatujuani.
Ai, hapana.
Lakini kama haumind ni sawa basi.
Najua tena si nyumba ni yako. Mbona ulale kwa kiti?
Enyewe hiyo nayo ni mbaya. Hata mimi nilikuwa ninajiandaa late sana, si basi wewe ulalange, nitakuja baadaye nione movie kwanza.
Si tuende tulale. Ai, si nimekwambia nataka nini joto. Sinataka joto, sikia vile mimi ni baridi.
Nimekwambia hiyo blanketi zenye ziko hapo ni zile original. Hizo blanketi hata ni mpya, cotton.
Hapana, twende.
Eh?
Twende tulale.
Hmm.
Twende tulale. Ona vile kitanda yako ni kubwa na bado nakataa.
Ukubwa nayo iko nayo, ukubwa nayo sikuwa nimebahatisha nikichukua. Najiuliza aje? Sai kweli mtu atapata usingizi? Unajua mimi nimezoea kulala saa 6, saa 7, saa 8 ama saa zingine hata jogoo zikiwika.
Hapana, tukiwa watu wawili tutapata usingizi haraka. Chote watu wawili na kwanga mzuri.
Si mimi nibaki nionaone kama movie wewe ulale.
Hapana, utani disrupt na kelele. Alafu unajua bado na feel lonely. Sasa ameniacha.
Ah, yeah, hiyo nayo by the way, yeah. Ah, don't cry, don't cry. Usilie, usilie. Ah, yeah, hiyo ni mbaya hiyo. Pole. Tulale tu. By the way, hata mimi nimeanza kuona umuhimu wa kulala. Unajua mtu akilala hiyo kikitu huwa inamtoka, unalala unasahau mashida zako, si ndio? Usingizi inakuanga dawa, ni venye madaktari hawasemangi. So umesema sio inconvenience mimi na wewe tukilala nini moja.
Ah, we lala.
Uko sawa kabisa?
Kuja hapa.
Eh?
Ingia hapa.
Huh?
Sutoe majacket na makofia.
Ona ama juu nini? Mimi si usikii saa hii siwezi pata usingizi.
We lala. Sutoe kofia na jacket. Tena unalala na jeans aje? Kwanza hebu nipe short yako.
Hapo kwa short, in short sioni ukisaidika, wacha nisikudanganye tu.
Basi si nipe shati kubwa.
Shati zenye niko nazo hapo unajua zinatoshana na za baba yangu za na ni shati ile mrefu ile ya vifungo.
Si ndo nataka. Ai, si ni ya kulala tu.
Utakuwa comfortable na hiyo?
Eh, nipe. Utakuwa sawa nayo. Kai, nanuka. Kai, mimi sitaki.
Eh?
Nanuka jasho.
Si unaona ndio maana sikuwa nataka
Na mbona umeiweka kwa wardrobe na ni chafu?
Oh. Hiyo ndio maana sikuwa nataka kukupatia, si ati nilikuwa nakunyima.
Ah, niko sawa, nitalala hivyo.
Utalala hivyo?
Eh, nitalala tu hivyo. Haina shida. Wewe utoe hiyo kijacket. Utoe kijacket.
Hii jacket hii wacha nisite. Unajua saa zingine nalalanga hivi naota nikiwa mtu wa boda na naweza jipata na boda na sina jacket, nirudi niamke tena usingizi ipotee.
Oh, ni sawa.
Si unaona? Wacha nilale tu nayo. Nakaanga nikiwa nimejitayarisha.
Kwa nini ulali?
Oh.
We jamaa. Siamke. Amka. Sio kulala mapema. Amka. Amka. We lala, endelea kulala. Siamke. Perfect. Shalala.
Yule msichana nilikuwa nimesaidia jana usiku alienda.
Oh.
Kijana, acha kielele kujifanya we ni msaidizi wa watu haujui. And start your life again.
Viewers, apologize. I'm continue.